Niko na Profesa Mdoe hapa, ni naibu katibu mkuu Wizara ya Elimu, lakini pia leo tumekuwa na wakurugenzi wa Baraza letu la Taifa la Elimu ya Juu na Mafunzo ya Ufundi, ambapo tunaita ni Vocational Training and Skills. Leo kumekuwa na kikao chao kama kawaida yao, kila mwaka wamekuwa na utaratibu wa kukutana na chama cha waajiri ATE, Association of Tanzania Employers, lakini ILO, International Labour Organization, kwa maana ya shirika la kazi duniani, lakini sambamba nao waajiri wote nchini, wamiliki wa makampuni, wamiliki wa taasisi mbalimbali ambazo ni sekta ambazo ni za binafsi, lakini pia wapo watu wa private sector tunao hapa. Lakini sambamba na hilo wapo wadau wa maendeleo ambao wametoka kwenye taasisi mbalimbali za Umoja wa Mataifa. Lengo kubwa ni kukutana kila mwaka na kufanya tathmini ya mifumo ya elimu iliyopo na aina ya ajira ambazo zinatakiwa. Kwanza kwa kuangalia wale vijana ambao wanaingia kwenye labor market, kwa maana kwenye soko la ajira, kwamba tuna vijana wangapi katika ngazi zote za elimu wanaoingia kila mwaka kwenye soko la ajira. Ni kufanya tathmini ya namna gani ambavyo vyuo vikuu wanaomaliza wanaoweza kufuzu kwenye ngazi mbalimbali za elimu wanavyoenda kuajiriwa, level ya employability. Nadhani niko sahihi Profesa, kwamba kuangalia level ya employability kwa lugha ya Kiswahili niseme ni wanaajirika kwa kiwango gani, na je, kile kinachofundishwa katika vyuo vyetu kinaendana na takwa la soko la ajira huko nje. Kwa hiyo kikao hiki kinajumuisha serikali, na ndio maana unaona wizara zote husika zinazohusiana na masuala ya ajira ziko hapa, ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana na Ajira, lakini pia ipo Wizara ya Elimu, lakini pia tunao ndugu zetu hawa wa baraza hili linalohusika na masuala ya elimu ya ufundi, ili kuangalia na kufanya tathmini ya kina jinsi gani ambavyo tumefanikiwa kwenye yale tuliyofanikiwa na kuongeza mafanikio zaidi, sehemu gani bado kuna changamoto, ili tuweze kuzifanyia kazi na kuongeza wigo mpana zaidi wa ajira ndani na nje ya nchi. Lakini pia kuangalia uhitaji kwamba je, bado tuna ulazima wa kupata ajira kutoka za wageni kutoka nje ya nchi, wageni waje kufanya kazi hapa ndani, nini sisi tunakosa? Na mambo ambayo yameonekana kwa kikao cha mwaka wa jana, tuliona kwenye masuala ya sayansi na teknolojia, uwezo, skills na performance, masuala ya uaminifu, lakini pia masuala ya mitaala yetu. Na ndio maana serikali ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan ametoa maelekezo, na kwa kupitia ushauri wa wabunge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilishauri kwamba serikali ifanye mapitio ya mitaala yetu ya elimu. Na sasa tayari mapitio, Profesa, wewe ni shuhuda na umeeleza pale kwamba tumeanza kufanya mapitio ya mitaala ya elimu ili elimu itakayotolewa iendane na takwa la soko la ajira ndani na nje ya nchi, ili kupunguza pia hata wigo wa kuajiri wageni ndani ya nchi, lakini zaidi kufungua private sector ambayo ndio inaajiri kwa sehemu kubwa duniani, kuifungua zaidi kwa maana ya kutengeneza sasa masharti katika sheria. Na ninavyozungumza sasa hivi Mheshimiwa Rais ana kikao tena kingine ambacho naenda kuhudhuria kwa niaba ya ofisi ya Waziri Mkuu cha Baraza la Taifa la Biashara, ili mbali na masuala ya biashara kuona tunakuwa kiuchumi, lakini kuangalia pia masuala ya ajira. Hauwezi ukakua kiuchumi kama ajira haujaiaddress vizuri. Kwa hiyo mikakati ipo na mipango mingi ambayo tunaifanya kama serikali kuweza kuhakikisha kwamba ajira zinapatikana, ajira zile za tunasema ni professional cadre and professional and managerial cadres, lakini pia tupate ajira ambazo ni za ngazi ya kada ya kawaida. Kwa mfano zile ajira zilizo rasmi na zisizo rasmi lazima ziongezeke, kwa sababu serikali ya awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan inaamini katika kupanua wigo wa uwekezaji zaidi, ambako ndio kwenye private sector, katika kubadilisha mifumo yetu na kupata graduate walio bora, ndiko tutakakoongeza ajira, na watu wakiwa bize katika kufanya kazi ndivyo uchumi wa nchi unakuwa. Lakini katika kukua uchumi wa nchi ndivyo hivyo ambavyo tunaweza tukaona pia hata katika happiness index ya taifa inaongezeka katika nyanja zote, kuweza kuhakikisha kwamba kwa kweli taifa letu linasonga mbele. Kwa hiyo katika mjadala wa leo utajikita zaidi kwenye masuala hayo ya kuupscale, kuongeza na kukuza ujuzi ambao ni skills development Na fedha tunaomba, tuna wadau wa maendeleo pale, tutapata fedha. Mheshimiwa Rais naye alishatoa kwa mwaka wa jana, alishatoa bilioni 9 kwa ajili ya kufanya ukuzaji wa ujuzi, urasimishaji wa ujuzi. Hizo program zinafanywa na VETA na sasa hivi tunawapa fedha tena kupitia Mheshimiwa Rais. Nadhani itakuwa zaidi hata bilioni 9 tena kama ilivyokuwa mwaka wa jana, ili kuongeza wigo mpana zaidi wa kuongeza vijana ambao watakuwa na maarifa ya kuweza kuajiriwa lakini pia kujiajiri, kuongeza wigo mpana kwenye maeneo ya mitaji, kuongeza fursa za vijana kuajirika na kuajiriwa. Kwa hiyo vikao hivi vingi ni mwendelezo wa vikao vingi ambavyo vimekaliwa baadaye, na watakaa hapa kwa zaidi ya siku mbili ili kuweza kuonyesha, lakini pia kubadilishana uzoefu. Tuna nchi nyingi hapo, wapo wamewataja kutoka Kenya, Uganda, nchi za Afrika Mashariki, wapo wanaotoka nje ya nchi kwa maana ya mabara ya nje ya Afrika. Lengo kubwa ni kushare ujuzi na kuangalia namna gani masuala ya ajira yamekuwa yanafanyiwa kazi, lakini zaidi kuendelea kukuza ujuzi katika maeneo hayo. Na niwahamasishe, tunavyozungumza sasa pale uwanja wa Jamhuri kuna maonyesho exhibition ya biashara, lakini pia teknolojia za ujuzi. Wapo vijana ambao wana ujuzi na maarifa ya kutengeneza mashine za kurahisisha ufanyaji kazi. Wapo vijana ambao wamefundishwa kwenye vyuo vyetu, wanataka kuonyesha expertise, knowledge, competence and performance walioipata katika kuhakikisha kwamba wanaleta suluhu. Duniani hapa kitu chochote ambacho kinalipa sana sio kiwango cha elimu ulichonacho, lakini ni ujuzi na maarifa ulionayo na uwezo wa kutatua matatizo.